بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na mlango wa afu anin nas, kuwasamehe watu. Na tulifikia kauli ya mwandishi pale aliposema walnata'ammal fi hadha almaqam anwa'an min al'afwi fi jawanib kathiratin جاء التنويه بها في Quran الكريم. كثير من الناس يظنها أمرا لا يحتمل. Sema tutaamali hivi visito na visimamo katika aina mbalimbali za msamaha katika sehemu nyingi zilizokuja kugusiwa katika Quran, kuelezewa katika Quran. Wengi katika watu hudhania ni mambo ambayo mtu hawezi kuyastahimili wala hawezi kusamehe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaimiza jambo la msamaha. Au la yumkinu al-afu anha, wengine wakafikiria kuwa jambo hili haiwezekani mtu kulisamehe. Na hapa Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ataeleza namadhij au na mifano katika Quran namna gani Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu mbalimbali ameamrisha jambo la kusamehe. Kama kwa mfano qala Allah tabaraka wa ta'ala: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم. Wanatamani wengi miongoni mwa watu wa kitabu, maana alyahud wan nasara, lau wangekurudisheni nyinyi Waislamu muwe makafiri baada ya kuamini kwenu. Watamani sana kama jambo litawafurahisha wao ni nyinyi muwe makafiri baada ya kuwa mshakubali dini ya Uislamu. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, kwa ajili ya uhasidi uliomo ndani ya nafsi zao. Ni watu wana hasad, na sana sana katika ahlul ya Yahud wana hasad mbaya sana dhidi ya Uislamu. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, kwa ajili ya uhasidi uliomo ndani ya nafsi zao baada ya kwisha wapambaukia na kubainikiwa na haki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'fu wasfahu hatta yati Allah biamrihi, basi sameheni na wachilieni mbali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta amri yake. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni mweza juu ya kila kitu. Fahadha afun fi muqabalati al-adha fi ad-din. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala ataja msamaha kwa mkabala wa udhia anayoipata Muislamu katika dini yake. Na sisi leo tuishi katika asri ya kuudhiwa sana katika dini. Udhia zimekuwa nyingi, Hata kwa baadhi ya ndugu zetu Waislamu udhia zimekuwa nyingi sana. Unaweza kupata mtu ami afahamu dini, ana udhia mkubwa sana kwa talibu ilmu, kwa maneno ya kejeli, pengine ya kutupia tusi. Ataka subra na kusamehe, sababu kila kitu ukiwa utakibeba katika moyo wako utapata tabu. Kila anayesema wewe basi wabeba, utapata tabu. Ukipuuza na kusamehe wapata utulivu katika moyo wako. Mambo mengi yanayofanyika ya udhia katika dini yatapita tu, na wewe usitarajie kuwa utakaa katika kiti cha kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha usiudhiwe, haiwezekani. Ndio katika ile misingi muhimu ambayo yatakikana Muislamu kuijua ni al-ilm wal-amalu bihi wad-da'watu ilayhi was-sabru 'ala al-adha fihi. Ukishakuwa na ilmu na ukaitendea kazi, watakikana uwalinganie watu katika ilmu yako ile ya haki ulionayo. Na ukiwalingania watu itabidi uingilie mambo ambayo wao wameyazoea kuyafanya wakiona ni sawa, lakini ukweli wa mambo si sawa. Sasa hapo ukianza kuwagusa, wamezoea, wamekulia katika bid'a, mfano wamekulia katika uzushi, maisha yao wameona baba zao wakifanya uzushi kama ule, wao wakakulia nao na watoto wao wakuza nao. Sasa wewe waje kumwambia kuwa jambo fulani hili pamoja na kuwa umelizoea lakini halimo katika dini, haifai, makosa, watarajia atakufurahia? Mwanzo kuona wewe umekuja na kituko, kuja na dini ambayo hajawahi kuisikia yeye, kuja na dini mpya, kumbe ile yake ndio latest, ile yako ni ya zamani. Ile Kiingereza huita ancient Islam, ule Uislamu wa zamani, ule mkongwe, al-Islamu al-Atiq, ule Uislamu mkongwe aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ana wake ambao juzi juzi walikuwa wakisherehekea kama hapa kwetu Pwani miaka 100 kutoka kuanze Maulidi. Nakumbuka, nafikiri si kitambo washerehekea miaka 100 kutoka Maulidi ianze Pwani. Ah, kumbe dini yenu ya mkoloni tu. Dini inaanza juzi wakati wa mkoloni, kelele zote hizi. Wewe walingania katika dini ambayo imeanza miaka 1400 na huko iliyopita. Jamaa kwambia wewe unkuja na dini mpya. Si mpya. Hii ndiyo dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hana mambo haya mnaoyafanya wengi katika watu leo. Haya ni mambo ambayo mwayabuni na kuyatunga na kuyatia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayapo. Wewe ukiwaambia watu maneno haya, subhanallah, yale matusi utapewa ya ajabu na maneno utaambiwa ya ajabu sana. Utaambiwa maneno ya kila aina. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, katika kuudhiwa katika dini yake ilifikia hadi mpaka mtu akaingia katika kutia shaka katika nasaba yake. Kama kuna kitabu nimesahau jina lake, niliwahi kuwatajia, ambacho makhurafi ukisifu kwa hiki kitabu ndio mawahabi wameshindwa kukijibu, na kweli hawawezi kukijibu, manake yale matusi yaliyomo ndani ajabu. Katika raddi hiyo iliyozungumzwa hapo, wasema babake huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab, babake Abdul Wahhab alipotaka kumuingilia mamake alichelewa, akaingia shetani badala yake. Sasa huyu mtoto wa shetani, si mtoto wa kibina, sijui muelewa. Basi jamaa, matusi kiasi hiki! Yani angalia, wewe wamtusi mtu mpaka umepita mipaka yote yani. Na hii yaonyesha ile hiqd na hasad waliokuwa nao dhidi ya watu wa sunna, chuki mbaya sana. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuja akawalingania katika tauhid, kuwaambia kuwa Kile mnachokifanya katika kuomba maiti kwenye makaburi na mengineyo, haya si katika dini, ni ushirikina. Kusema hivyo tu. Sasa wewe tizama, kwa mfano nitawapeni hii bid'a sugu ya maulidi. Wao husema hivi. Juzi namsikia mmoja kwenye hadhara moja asema, maadamu kuna watoto hapa ajisifu wahudhuria katika hadhara kama hizi, basi yaonyeshe hili jambo haliishi hata mkapinga vipi. Kwani nani aliyekuambia kuwa jambo likipingwa laisha? Ilipingwa pombe kuanzia aya ishuke, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, na mpaka leo watu wana pombe. Tuseme tusisome tena hii aya kwa sababu watu bado wana pombe, tena wengi walevi, hata wengine rafiki zenu walevi wa marungi. Si watu huenda maulidini wakipiga marungi, alafu tena wakaribishwa habari ya muambii, hawaambiwi hao kwa huu ni ulevi msitumie. Ndio tuseme kuwa tusiwakataze watu kwa sababu walaji marungi ni wengi na walevi ni wengi. Tutaendelea tu hivyo hivyo. Sasa hoja katika hoja, mmoja atoa hoja, kikao hiki atoa hoja, asema hivi, niwaulize kweni, kwa mfano, sikiza hoja, wallahi alazim anatoa hoja hii. Kwa mfano, mtu akichukua tomato, akichukua vitunguu, akachukua mtele, akatengeza rojo, akatengeza rojo la nyama na nini, akatengeza biriani. Biriani haramu kweli? Ataka dawa, ataka subra. Sasa wewe utaanza, unajua maanisha nini? Ati sisi kwenye maulidi tunasoma Qur'ani, tunamswalia Mtume, sisi tufanye nini? Yani kama viazi vya rojo ile maulidi, kama viazi vya rojo na biriani. Kwa hivyo biriani haramu. Sasa mtu kama huyu wewe utaanza naye wapi wewe? Mkuulize wewe. Si nikumwambia nishakusamehe tu. Akija akikupigia kelele mwambie afautu anka. Wewe wakusamehewa sababu hujui unachokifanya. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Hajui. Hiyo ndio hoja. Hoja yake mbiriani. Kwa sababu bid'a zimefungamana na kula kula. Alhasil, udhia katika da'wa utaikuta sana. Kwa hivyo fanya subra, samehe. Ama sivyo utabeba mengi sana yatakutia dhiki na wazimu. Na kama huna subra mwisho utasema ah, ya nini bwana, chana nao. Ni lazima uwe mkakamavu, fanya subra juu ya udhia kama unaopata. وقال جل وعلا: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Na wala wasiape katika nyinyi wale wenye fadhila na wasaa kutowapa jamaa zao na maskini na waliohama fanya hijra kwa njia ya Allah. Waliyafu waliyasfahu, na wasamehe na waachilie mbali. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Allah akusameheni? Bimaana wewe ukisamehe na Allah pia akusamehe, ukisamehe na Allah akusamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Na sababu ya hii aya kushuka ni wale waliomsingizia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha kwa jambo ambalo Allah amemtakasa nalo, yuko mbali nalo. Wako katika waumini ambao waliteleza katika janga hili walilofanya wanafiki, wao wakateleza, wakayachukulia yale maneno ya kweli wakayaeneza kama Mistah. Na Mistah ni moja kwa moja mtoto wa khalati yake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, bimaana wahusiana karibu kabisa, na alikuwa mambo yake yote yasimamiwa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, kula kwake, kulala kwake, kunwa kwake, pesa zote anayemsimamia ni Abu Bakr radhiyallahu anhu, sababu kwa maskini jamaa yake. Hasa wewe fikiria mtu wako wa karibu ni jamaa yako, damu yako, Alafu wewe wamsaidia katika kitu, kisha juu yake asimama na watu wamsingizia binti yako jambo ambalo hana. Ufikiri atia uchungu kiasi gani? Abu Bakr as-Siddiq aliposikia akasema, wallahi Mistah, simsaidii tena na chochote. Yatia uchungu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati, kwa akamkataza jambo hilo, wasiape kutowasaidia jamaa zao. Na Abu Bakar aliposikia haya maneno akasema nini? Afautu ya rabbi anhu afautu, shamsameh, bala uhibbu an yaghfira Allahu li, na mimi pia napenda Allah anisamehe, nishamsamehe, nishamsamehe. Kwa hivyo akamsamehe, akaendelea kumsaidia vile vile. Asema Sheikh, wa hadha afun fi muqabalati al-adha fi al-'ird, na huu ni msamaha katika mkabala wa udhia katika heshima ya mtu. Wa huwa min ashaddi al-adha wa ankahu, katika udhia mkubwa kabisa ni mtu kukuudhi katika nini? Katika heshima yako, katika ardhi yako. Kamsamehe. Kwa kuonyesha kuwa hili jambo lawezekana. Huyu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda ni mfano mzuri katika kusamehe kwenye jambo ambalo lagusa ardhi yake radhiyallahu anhu arda. ويقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى, enyi mlioamini mmepewa ruhusa kulipa kisasi katika waliouawa katika jamaa zenu, mlipe kisasi. Alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, mtumwa kwa mtumwa na mwanamke kwa mwanamke, mtumwa kwa mtumwa, muungwana mwanzo, muungwana kwa muungwana, mtumwa kwa mtumwa, mwanamke kwa mwanamke. Kisha subhanahu wa ta'ala akasema, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, na anayesamehewa na ndugu yake chochote basi ashikwe kulipa kwa wema na yeye alipe kwa ihsani. Kumaanisha kuwa kuna kusamehe pia. Kwa hivyo yawezekana kwa mtu akamuulia mwenzake jamaa yake na akamuomba msamaha na yule mtu akafanya akasamehe. Wa hadha afun muqabalata al-adha bid-dami wal-qatl, na huu ni msamaha kwa mkabala wa nini? Wa damu na mauaji haswa. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, so badala ya kumuua mimi msamehe, alipe nini? Alipe dia, alipe damu, alipe kwa kile ambacho amekifanya katika hasara ya kumuua yule bwana, akamsamehe. Yawezekana. Qala wa min ashadd al-adha adha al-qarabati min zawjatin au ibnin au akhin wa nahwi dhalika, na katika udhia mbaya mkubwa zaidi ni mtu kuudhiwa na watu wake wa karibu, ila tia uchungu zaidi. Mtu akiudhiwa na jamaa zake wa karibu kama mke wake, akaudhiwa na mtoto wake, bimaana wale watu ambao wewe hutarajii, kwa sababu una haki nyingi sana juu yao, hutarajii ndio wao wapata nini kwao? Wapata udhia. Huu ni udhia ambao waumiza zaidi. Wa kathiru minan nas la yahtamilu qalbuhu dhalika lima yara lahu alayhi min huquqin qubilat bidhulmin wa udwanin wa isaa, na wengi katika watu hawawezi kustahimili, nyoyo zao hazistahimili jambo hilo, sababu wao waona wana haki, lakini haki zile zimekabiliwa na dhulma na uadui na kufanyiwa uovu na watu ambao ni wakaribu zaidi na yeye. فيرى كثير من الناس أن هذا المقام مقام لا يحتمل فيه العفو والصفح، kuwakadhania wengi katika watu kuwa Sehemu kama hii ni sehemu ambayo huwezi kustahimili msamaha na kuachana lile jambo. Vipi bwana, mtoto wangu bwana, mke wangu, ndugu yangu anifanyia hivi. Wallahu jalla wa ala yaqul, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu wamo maadui zenu. Si wote, miongoni mwao. Ikiwa mke wako na watoto wako watakuwa ni sababu ya wewe kupinda ukawacha haki, basi wale ni maadui. Kwa mfano, watoto ndio wakati wa swala wewe ndio wakushughulisha katika mambo ya kipuzi usiende kuswali, au wakakushughulisha na mambo ya kipuzi kutokana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ujue ni maadui, lazima uchunge. Sasa kama ni maadui tuwafanyije? Tuwapige? Tupigane nao? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Basi baada ya kutuambia tahadharini nao, na mkisamehe na mkapuuza na mkaghufuria na kuwasamehe, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Allah yuwasamehe. Kuna wewe pia ukisamehe na kuwaelekeza polepole katika haki na kuelekeza katika usawa, jua pia na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakughufuria na kukusamehe. Haya yatokea. Qala wa nafsu al-insan mayalatun lilintiqami wal akhdh bitha'r, na nafsi ya mwanadamu mara nyingi sana humili katika kulipiza kisasi, katika kulipa kisasi, kubali. Wa idha hudithat hathan wa targhiban bil afwi was-safh tamanna'at an dhalika wa nafarat minhu wa lam tuqbil alayhi. Na mara nyingi ikizungumziwa katika kuhimizwa kusamehe na kusahau, mara nyingi hukataa na kulikimbia hili jambo, wala halikubali. Lima fi nufusi min ru'unatin wa shidda, so nafsi ina ukakasi, ina shidda na ususuavu ndani yake. Walima fiha min ghilzatin wa fadhadha, nafsi nao ususuavu, ukali ndani yake. Lakinaha idha ruwidat bilhaqi wa zummat bizimami ash-shar'i fa innaha tanqadu salisatan biidhnillah. Lakini hii nafsi yasema ikizoeshwa katika haki na kufungwa na kamba za kisheria, basi itajisalimisha pole pole kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha kana al-abdu musta'inan billahi taliban maddahu wa 'aunahu wa tawfiqahu, ikiwa mja ataka msaada kwa Mola wake, ataka tawfiq kutoka kwa Mola wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha katika hilo. Wallahu jalla fi ulahu yaqul walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa ukijipinda kwa ajili ya Allah, ukapigana nafsi yako kwa ajili ya Allah, Allah atakuongoza njia zake na Allah yu pamoja na wema. Wa idha tadhakkara almu'minu fi hadha almaqam thawab Allah wa ajrahu wa ghufranahu wa rahmatahu وما سيناله على صفحه وعفوه من أجور عظيمة وثواب جزيل هان عليه ما سوى ذلك. Na mja akikumbuka katika sehemu kama hii, akikumbuka thawabu Allah alizomwandalia na ajri kubwa Allah aliyomwandalia na msamaha Allah aliyomwekea na rehma atakayoipata, ajri kubwa sana mbele ya Allah, hili jambo huwa jepesi kwake, huwa sahali kwake. Sikiza hii jazaa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitaja, sema an Muadh ibn Anas al-Juhani radiyallahu anhu عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, yule anayezuia hasira akastahimili ghadhabu ndani ya nafsi yake, akajizuia asiitoe ile hasira yake, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, ay wa huwa qadirun ala an yantasira li nafsihi wa imdha'i ghadabihi, na ana uwezo wa kuinusuru nafsi yake na kutekeleza ghadhabu zake. Da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala atamuita. Kumuita kupi? Itabaha Allahu bihi yawm al-qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala atajivuna kwa mja kama huyu siku ya kiyama. Muita mbele za watu, mamuona mja wangu huyu, mamuona mja wangu huyu, ajivune naye mbele za watu siku ya kiyama. Washaharahu baina an-nas biannahu sahibu hadhihi al-khaslati al-azima, na atamfanya awe ajulikana mbele ya watu wote kuwa huyu ni katika wale waja ambao wana hii sifa nzuri adhimu. Kwa nini? Wadhālika li'annahu qahara an-nafsa al-ammarata bis-su' wa ghallaba 'alayha wa taghallaba 'alayha, sababu ameweza kuishinda nguvu nafsi yake inayomwamrisha mabaya, akaishinda. Watajarraa mararata as-sabri fi dhati Allah, akamiza ule uchungu wa subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subiri hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ain ma shaa, ay hatta yudkhilahu al-janna, Allah atamuingiza peponi. Wayakhudha ma a'jabahu min nisa'i ahli al-janna, kisha achague wale anaowapenda katika hurul ain, wanawake wa peponi, kwa ajili ya kuzuia hasira na kusamehe. Si jambo kubwa hili, upate pepo uchague unayemtaka katika wanawake wa peponi, namtaka huyu na huyu na yule, tukua baba kwako mpale, nenda. Neema hii watu wakiambiwa wacheka tu, wacheka tu, furahi. Basi yataka matendo, yataka matendo. والحديث رواه أبو داود. وفي هذا من الرفعة والمكانة ما لا يعلمه إلا الله. Na hapa yaonyesha cheo chake kikubwa, hakuna anayejua cheo kikubwa hiki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ijtaraa ghadaban kaminan fihi, akamiza zile ghadhabu ambazo wanazo ndani ya moyo wake. Wakana qadiran ala an yaftaka biman aghadahu, na alikuwa yuweza kumlipiza, pengine amtandike yule alimtia ghadhabu. Wataraka dhalika liwajhi Allah, lakini akawacha kwa ajili ya Allah, kamwacha kwa ajili ya Allah. Falahu hadha thawab alazim, ana malipo haya makubwa huyo, annahu yud'a ala ru'usi alkhalaiq yawm alqiyamati yatakhayyaru min ayi alhur al'ain shaa. Allah atamuita na kujivunia na yeye siku ya kiyama mbele ya watu wote. Wakati leo watu hufurahi kwa fulani, maana celebrity julikana kila mahali, lakini kwa upumpuzi tu. Pengine kikubwa mchezaji mpira, kipira tu kipiga piga hivi ajulikana kila mahali. Sasa ndo nini? Ama ajulikana wewe kwa nini mwimbaji? Yaani mtu ajui leo watu wengi kwa ufiski wao ndio wajulikana, ni mashuhuri kwa ajili ya uchafu wanaofanya, wal billah. Lakini wewe wasifiwa na Allah, tena mbele watu wote watakutambua siku hiyo, wote, mbele ya watu wote, ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama. Kisha uambiwe haya, ingia peponi, chagua wanawake wa peponi unaowataka, nenda wako hao, nenda unaowataka. Hii ni fadhila kubwa sana. Wannasu fi hadha almaqam maqamu alafu au adam aqsamun thalatha. Hivyo vigawanyo inshallah tutakuja kuvieleza Allah akitupa uhai na uzima katika darsa zitakazofuata. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.